Watu wamelizika na situation za nyumbani, kuna watu wamelizika na mambo ya nyumbani, kuna watu wamelizika kula na kunywa, kuna watu wamelizika na baadhi ya mambo, na hawawezi kumchallenge Mungu kwenye kuomba, hawawezi kutaka zaidi. Unakuta uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao haujidhihirishe kwa sababu hawako tayari kuudhihirisha, hawataki kutabisha miili yao, hawataki kujitabisha kwenye maombi, hawataki kutafuta uso wa Mungu. Masakatabayana. Ndio maana kuna baadhi ya watu watakwambia mimi nimeokoka tu, nilianza kumfuata Mungu baada ya biashara yangu kufa. Kwana biashara yake ile ilikuwa ni chakula cha mfalme, ilimzuia asimuone Mungu, ikabidi Mungu aingilie kati na aiue biashara ili yule mtu aende kanisani, na akaenda kanisani akapata biashara kubwa zaidi ya ile, lakini akawa na Mungu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya vitu watu wanashangaa vinakufa kwenye maisha yao, na wanadhania ni Mungu, wanadhania ni shetani ndio ameua, kumbe ni Mungu anaua kwa lengo la kuzalisha kilicho bora, kwa lengo la wewe umfuate umsikilize, kwa lengo la wewe uombe. Mashakatayaba.